Batizo za aina mbili zinafanywa na watumishi wa Mungu kwa sehemu kubwa. Wanabatiza watu kwa maji, wanabatiza watu kwa Roho Mtakatifu, ila hawabatizi kwa moto.
Oh yes.
Mbingu hazitampokea binadamu yeyote kwa sababu ametubu dhambi.
Ndio.
No.
Ndio.
Mbingu zinampokea binadamu aliyepambana akashinda.
Oh yes.
Ndio maana tutaitwa washindi siku ile.
Oh yes.
Ndugu zako wakikusema kwa ajili ya kanisa, unaacha kuja kanisani. Wakikusema ofisini, unaficha Biblia. Kwa sababu hujabatizwa ubatizo wa mateso.
Oh yes. Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Oh yes, man of God.
Lakini ukibatizwa ubatizo wa mateso, you are ready for anything anytime.
Oh yes.
Inua juu Biblia yako. Sema, ili neno la Mungu kama lilivyoandikwa. E Mungu, fungua ufahamu wangu kunifundisha juu ya ubatizo. Pengine naelewa, lakini si kwa kiwango cha juu. Nahitaji kuelewa zaidi. Imeandikwa, heri apendaye mafundisho, maana apendaye mafundisho huyapenda maarifa. Na watu wengine wanaangamia kwa kuyakosa hayo maarifa. E Mungu, nijaze maarifa katika jina la Yesu. Tuseme kwa nguvu, amen. Toketi. Nataka kufundisha juu ya ubatizo. Ubatizo ni neno la kutohoa, sio kutooa, kutohoa. Kutohoa maana yake nini? Neno kutohoa katika Kiswahili ni kuazima lugha nyingine, ni kuazima neno la lugha nyingine. Kwa mfano, tunaposema basi, basi kama chombo cha usafiri, ni neno la kutohoa linalotoka kwenye basi. Tumetohoa. Sio la kwetu, sio original ya Kiswahili. Limetoholewa kutoka kwenye neno la Kiingereza. Tunaposema marahaba, marahaba ni neno la kutohoa kutoka kwa lugha ya Kiarabu, marhaba. Tumetohoa, tumeleta kwetu. Neno ubatizo ni neno la kutohoa, Kiswahili likiwa limelitohoa kutoka kwa Kiingereza. Waingereza wakiwa wanaita baptism. So unaweza kuona ya picha ni baptism, ubatizo. Ya picha ni sana. Lakini Waingereza nao wamelitohoa kutoka kwa Wagiriki. Wagiriki ambao wao wanaita neno baptizo ni Kigiriki ambalo linazaa neno baptism kwa Kiingereza na linazaa neno la Kiswahili, yani ubatizo. Kwa asili ya neno baptism, naomba usichanganye mambo hapa. Sijasema asili ya ubatizo. Asili ya ubatizo ni kwa Waebrania, Wayahudi, Waisraeli, lakini nazungumzia asili ya neno ubatizo. Ukilifuatilia ile ubatizo linaingia kwa Kiingereza baptism, alafu linatoka Kiingereza linaingia kwa Kiyunani baptizo.
Oh yes.
So asili ya neno hili ubatizo limetoka kwenye chimbuko la Wayunani wa Kigiriki. Sasa ukitaka kupata tafsiri sahihi ya ubatizo, tunaposema kwa Kiswahili ubatizo, lazima urudi kwenye asili ya neno lilipoanzia, ambapo ni wapi? Kwa Wagiriki. Tujiulize, Mgiriki aliposema baptizo, Mgiriki alikuwa na maana gani? Ndipo urudi kwetu huku. Bapto kwa Kiyunani ina maana ifuatayo. Neno bapto kwa Kiyunani, Wayunani walikuwa wanamaanisha nini wanaposema bapto? Au mpaka leo ukienda kwa Yunani wakasema bapto, wanamaanisha nini? Maana yake kuweka ndani au kuzamisha au kufunika au kufukia. Maneno haya yanatoa tafsiri ya baptizo kama walivyolenga Wayunani. So kirahisi kabisa tukisema mtu anabatizwa, mtu anabatizwa, maana yake inalenga tafsiri kati ya hizi nilizotaja. Kuna ubatizo kama tutakavyoona hapo mbele ambao unalenga kufunika. Kuna ubatizo ambao unaweka sura ya kufunika, na kuna ubatizo unaweka sura ya kuzamisha, na kuna ubatizo unaweka sura ya kuzika, na kuna ubatizo unaweka sura ya kuzamisha. Na katika Biblia kuna makundi mbalimbali ya ubatizo. Naomba nitumie neno makundi badala ya aina. Ikiwa unanifuatilia kwa njia ya mtandao, naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe ndio umebatizwa, inaweza kusaidia somo hili kuwafundisha wengine zaidi na kupanua uelewa wako. Lakini kama hujabatizwa ni vizuri ukalisikia na itakusaidia zaidi. Ukilielewa hili somo kabla kubatizwa ni vema sana, itakusaidia. Watu wengi wanabatizwa na hawajui kwa nini wanabatizwa. Wanabatizwa tu kama sherehe au kama mkumbo, lakini kubatizwa lazima uwe na elimu. Kwa hiyo Kuna makundi mbalimbali ya ubatizo. Ubatizo tunaofahamu mwingi au kwa sehemu kubwa ni ubatizo wa maji. Hilo ni kundi la kwanza. Hii inaeleweka, ubatizo wa maji. Na kuna ubatizo wa kundi jingine na yenyewe tunalifahamu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kuna ubatizo mwingine tunaufahamu kwa kidogo, unaitwa ubatizo wa moto. Lakini kuna ubatizo mwingine ambao haufahamiki kwa wengi, unaitwa ubatizo wa wingu, yani cloud au mawingu, ubatizo wa mawingu. Na kuna ubatizo mwingine ambao nina imani hata hapa napofundisha pengine watu wengi hawajui, hasa wale wageni katika mafundisho haya. Ubatizo wengi na hawafundisha hata makanisani, na labda kwa sababu unatisha na nitakapozungumza wengi utasema kwa kweli ni mara ya kwanza kusikia ubatizo. Unaitwa ubatizo wa mateso. Ubatizo wa mateso. Kwa ukiangalia kuna makundi mangapi? Matano. Kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuna kundi jingine la ubatizo wa moto, kuna ubatizo wa mawingu au wingu, alafu kuna ubatizo wa mateso. Maandiko haya yanaonyesha. Kwa mfano, andiko la kwanza nitakalokupa limebeba ule ubatizo wa aina tatu, wa makundi matatu. Luka 3:16 inazungumzia ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Yohana alijibu, huyu ni Yohana Mbatizaji yule. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi naubatiza kwa maji. Tayari ni ubatizo gani huo?
Wa maji.
Kweli mimi naubatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake, yeye ataubatiza kwa Roho Mtakatifu. Wangapi huo?
Wa pili.
Na moto.
Wa tatu.
So there is baptism ambayo inahusu maji, baptism inayohusu Roho Mtakatifu, na baptism inayohusu nini? Moto. So tunapata ubatizo wa aina ngapi? Tunapata baptism za aina ngapi? So andiko la Luka 3:16 inatuonyesha actually kuna ubatizo wa aina tatu. Yohana alikuja na ubatizo wa kwanza wa maji. Akasema kuna mwingine anakuja na batizo mbili. Akamwambia jamani, huu ni ubatizo hauishii hapa. Mimi nimewabatizeni kwa maji, kuna mwingine anakuja na staili nyingine ya ubatizo.
Oh yes.
Yeye ubatizo wake anabatiza kwa maji, kwa Roho Mtakatifu, alafu anabatiza kwa moto.
Oh yes.
Makanisani kuna batizo za aina mbili zinafanywa na watumishi wa Mungu. Kwa sehemu kubwa wanabatiza watu kwa maji, wanabatiza watu kwa Roho Mtakatifu, ila hawabatizi kwa moto.
Oh yes.
Na ubatizo wa moto sio kwamba utachukua moto kuwekea kichwani, hapana. Nitakuonyesha ubatizo wa moto maana yake nini. Na ukienda katika maandiko mengine yanaelezea aina zingine za ubatizo. Kwa mfano, ubatizo wa wingu, ukienda katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 2. Hebu anza mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu. You see, swala la ubatizo ni knowledge. Mtume Paulo anasema sitaki muache kufahamu, which means kwa lugha nyingine nataka mfahamu juu ya nini. Sikiliza, naongea ubatizo hapo. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Oh yes. Oh yes.
Sasa sikiliza mstari wa pili. Wai wingu na bahari? Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu. Wakabatizwa katika nini?
Kawingu.
Tunapata ubatizo wa wingu.
Oh yes.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika nini? Katika wingu na katika bahari. Neno bahari yale ni maji. Kwa hiyo ni ubatizo wa maji.
Oh yes.
Lakini tunapata ubatizo mpya pale, ubatizo wa nini? Wa wingu.
Wa wingu. Oh yes.
Maandiko yanasema Yesu alipoingia majini, karupsikini ya makadoska.
Oh yes. Oh yes.
Yesu alipoingia majini, wakati anabatizwa mbingu zikafunguka, likatokea wingu juu yao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So akupata tu baptism ya maji, wingu likaja juu yake. Na wingu maana yake nini nitakueleza baadaye.
Oh yes.
Nitakueleza tafsiri ya ubatizo wa maji, kwa nini tunabatizwa kwa moto, kwa nini tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka neno tafsiri kubatizwa ni kufunikwa au kuzikwa. So wingu hapo sio kuzika, wingu linafunika.
Funiko.
Kwa hiyo kitendo cha kufunika ni baptism pia. Ukitoka hapo tuangalie ubatizo mwingine unaitwa ubatizo wa mateso. Luka 12:50 inazungumza, Yesu mwenyewe ndiye anazungumza kuna ubatizo wa mateso. Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa. Yesu ameshabatizwa. Wakati Yesu anaongea hapa ameshabatizwa. Yesu amebatizwa huku mwanzo kabisa, mwanzoni mwa kitabu cha Luka. Hapa ni Luka 12, alafu anawaambia wanafunzi kuna ubatizo mwingine ninao. Wanamshangaa upi tena?
Oh yes.
So nyinyi mlipobatizwa na maji mkafikiri mmemaliza. Wanamuuliza Yesu ubatizo gani? Ona. Lakini na ubatizo mwingine Nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata itimizwe.
Oh yes.
Niwekee Kiingereza one. I have a terrible baptism. This is terrible one. Of suffering ahead of me, and I am under a heavy burden until it is accomplished.
Oh yes.
I have a terrible baptism.
Oh yes.
Inaitwa terrible baptism au ubatizo wa nini? Wa mateso. Neno ubatizo baadaye nitakuja nionyeshe ubatizo kazi yake ni kutimiza vitu. Ndio maana mnakosa baadhi ya vitu vya kiroho, mnakuwa waoga kwa sababu hamjakamilishwa.
Oh yes.
Unapoona mimi nakuwa jasiri, sio kiburi. Hapana, tulishabatizwa ubatizo wa mateso. Kwanza tushajifia.
Oh yes.
Ukiona mtu anaogopa kusemwa, ukiona mtu anaogopa kutengwa na ndugu zako kwa ajili ya wokovu, usipobatizwa ubatizo wa mateso, ndugu zako wakikusema kwa ajili ya kanisa, unaacha kuja kanisani. Wakikusema ofisini, unaficha Biblia. Kwa sababu hujabatizwa ubatizo wa mateso.
Oh yes. Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Oh yes, man of God.
Lakini ukibatizwa ubatizo wa mateso, you are ready for anything anytime.
Oh yes.
Lije jua wewe na Mungu.
Oh yes.
Lije mvua wewe na Mungu.
Oh yes.
Wanyamaze wewe na Mungu.
Oh yes.
Waseme wewe na Mungu.
Oh yes.
Sema ubatizo wa mateso.
Ubatizo wa mateso. Bring it on, man of God.
Sasa anasema nina ubatizo mwingine ambao ni very terrible. Huu mwingine alipobatizwa kulikuwa na shangwe. Wengine mlibatizwa mkafanya sherehe. Huo ni ubatizo wa juu juu. Neno baptism ni pana.
Oh yes.
Yesu akamwambia, hey, nina ubatizo mwingine, but this one is very terrible.
Oh yes.
Wakamuuliza ubatizo gani? Akasema ni mpaka tena nina mzigo mpaka nini? Mpaka utimizwe. Ni ule ubatizo wa mateso. Now, ubatizo wa mateso kwa lugha nyingine ubatizo wa damu. Siku moja Mtume Paulo akawaambia watu, akasema hamjapambana na dhambi kiasi cha kutoa damu.
Oh yes. Oh yes.
Damu tena. Wanakuwa hataki hiyo. Neno kutoa damu maana yake I'm ready to die for Christ.
Oh yes.
Na lazima uwe umebatizwa na hii roho.
Oh yes. Oh yes.
So simply ni roho inakuvaa.
Oh yes.
Ambao unabatizwa na roho ya kwamba I'm ready to die.
Oh yes.
I'm ready to be aishakato.
Bring it on, man of God.
Hii roho ikikuingia utakuitwa na kiburi.
Oh yes.
Kale kamteremka na kiburi.
Oh yes.
Sina kiburi Bwana, nimebatizwa ubatizo wa mateso.
Oh yes.
Bring anything anytime.
Oh yes.
Tuna challenge tu. Usikafikiri sisi ni wakorofi. No, no, no. Shida walitubatiza ubatizo wa mateso wengine.
Oh yes.
Lakini wengi mnabatizwa ubatizo simple.
Oh yes.
Yesu akamwambia, mna fly fly. No, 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 kuna mwingine. Na Yesu alipokuwa anabatiza ubatizo, huu unaitwa ubatizo wa damu. Ndio maana Yesu alipigwa damu zikamfunika mwili mzima. Kumbuka neno ubatizo maana yake kufunika. Akakamilisha ubatizo wa mwisho ambao ni ubatizo wa damu.
Oh yes.
Kama hujawahi kufikiri kwamba siku ukiwekea risasi kumkana Yesu, unaweza kumkana au kumkubali. Na kama roho yako inakuambia huwezi kusimama, huna ubatizo wa mateso na mbingu si mali yako.
Oh yes.
Tumtetee Kristo. Mtetee askari. Inua mkono juu. Kila mtu akae hivyo hivyo, kae hivyo. Mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amili. Tena mteteni Yesu, ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Tulifundishwa sisi, tukaambia chochote kitakachotokea, simama na Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Simama na msalaba.
Oh yes.
Simama na injili ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Watu wajiulize kwa nini Tukiwa wadogo.
Oh yes.
Hatuogopi.
Oh yes.
Hatutesekee mtu, who are you? Huna mbingu ya kunipeleka hata ukiniua, nenda zangu kwa Baba.
Oh yes.
Lakini unatetea maisha haya, maisha haya ambayo ni mafupi. Hata ungetetea mpaka kiwango gani utakufa.
Oh yes.
Ng'ang'ana na Yesu.
Oh yes.
Ng'ang'ana na Yesu.
Oh yes.
Ng'ang'ana na Kristo.
Oh yes.
Tulifundishwa tukaimba na ile tenzi wakati tunaenda kushuhudia, tunaenda kuhubiri Injili, tunaenda tunasema mtete ni Yesu mlivyo askari, inueni bendera mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, washindwe pia yeye amini. Paza sauti. Oh, siku ya Bwana atashinda kweli. Unakumbuka?
Nakumbuka miaka mingi iliyopita.
Tulikuwa na tenzi mbili tunapoenda kuhubiri Injili. Hizi tenzi lazima tuziimbe. Tulikuwa na tenzi hii na tuna nyingine inasema hivi. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe La sopradiskidia. Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi hapa. Oh! Nitume mimi Bwana kama ulivyotumwa. Msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wakosana waliopotea, wokovu kwake Bwana aliyewafilia.
Waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Somebody shout hallelujah. Sisi tu wageni na wasafiri tuendao katika mji mwingine.
Oh yes. Oh yes.
Somebody shout, napataka kwenda pale. So dunia, hata Yesu akasema ulimwenguni mnao nini? Dhiki. Ubatizo wa mateso ni nini? Ni kitendo cha kumtrain mtu na aka-accept mateso ya Kristo. Neno mateso ya Kristo, you are ready. Leo tuna watu ambao eti anasema na mume wake kuja kanisani, anaacha kuja kanisani. Eti akidhani atakaa na mume wake milele. Anasahau siku ya mwisho mume wake atakuwa huku na yeye huku, wala hawataonana. Kwa sababu katika siku ya mwisho hakuna mume wala mke. Hakuna baba wala mama.
Oh yes. Oh yes.
Hakuna mwana wala mzazi.
Oh yes.
Lakini watu wako tayari kuacha wako. Wengine sio hata mume, rafiki zake tu wanamcriticize. Uko kanisa fulani, yani wewe, anaacha. Hawataki ubatizo wa mateso.
Oh yes.
Wangependa kile wanachokifanya watu wawasifie tu. Wakimkosoa kidogo ana give up. Yesu akawaambia wanafunzi, natoa pepo mnashukuru. Nimenyamazisha upepo baharini mnashangilia. Lakini wait, kuna ubatizo unipaswao kubatizwa. A terrible baptism. It is terrible one.
Oh yes. Oh yes.
Mtume Paulo alipokuja akaongea sentensi mbili ambazo ni very powerful. Akasema hivi, mwilini mwangu nimebeba chapa zake Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Kwamba mnayaona yote nimepigwa kwa ajili ya Kristo.
Oh yes.
Alafu akasema hivi, hamjapigana na dhambi kiwango cha kutoka damu. Huu ndio ubatizo wa mateso sasa. Wa kusema nimempenda Yesu, fanyeni mnalotaka, kaeni vikao vya ukoo, wamelala.
Oh yes.
Nimempenda Yesu hivyo hivyo.
Oh yes.
Hata kama uchumba unakufa sawa.
Oh yes.
Hata kama unitaki tena sawa.
Oh yes.
Kama unilipii karo tena sawa.
Oh yes.
Yesu niliyemwamini atanilipia.
Oh yes.
Na hata asiponilipia, nitashika wokovu milele yote.
I see. Oh yes. Oh yes.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Hizi ni nyimbo za watu ambao wamepokea ubatizo wa nini? Wa mateso. Nowadays kanisa la Yesu Kristo ni goigoi. Warokole they are so coward. Very coward. Warokole ni waoga. Wana compromise. Hawataki kufinywa. Hawataki kuguswa.
Oh yes.
Warokole wa leo hata hawataki kukemewa.
Oh yes.
Ukimkemea anahama kanisa.
Oh yes.
Ukimkemea mchungaji mbaya. Kwa sababu hawataki chochote kinachowabugudhi.
Oh yes. Oh yes.
Wanasahau Yesu alisema ninao ubatizo wa ajabu sana unipasao kubatizwa.
Oh yes.
Nao ndio msalaba uko mbele yangu.
Oh yes.
Sasa unaniambia, okay, huo ubatizo ni wa Yesu. No, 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 no. Biblia inasema tukishiriki mateso ya Kristo. Watu hamjapitia mateso.
Oh yes.
Hamjapitia mateso.
Oh yes.
Yesu akasema ninao. Anasema I've got a very terrible baptism. Anasema very terrible. Yes. Na anasema lazima nitimizwe kwa ubatizo. Akapigwa kwa mijeredi. Akapigwa taji ya miiba kichwani. Nisikilize nyie, maana hamjui ubatizo ni nini. Ubatizo ni kufunikwa. Ubatizo ni kuzamishwa.
Oh yes.
Ubatizo ni kufukia.
Oh yes.
Yesu akafika mahali pa kufunikwa na damu.
Oh yes.
Wakampiga taji ya miba kichwani.
Oh yes.
Kama hujui taji ya miba, siku ukienda Mashariki ya Kati kuna miti ambayo ni taji. Taji sio hii ya kuvaa hapa. Hii sio taji, hii ni shada. Taji inavaliwa huku, yani a crown.
Oh yes.
Crown kwa Kiswahili ndo taji.
Oh yes.
So Yesu alimwekea crown kichwani. Na kwa nini? Kwa sababu alikuwa anasema mimi ni mfalme.
Oh yes.
Ni mfalme. So kwa sababu Yesu alisema ni mfalme, akasema unajifanya wewe ni mfalme wa Wayahudi. Unataka kuwatawala Wayahudi? Unataka kuwa ni mfalme? Ni mfalme gani asiye na crown?
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo wakamchukulia taji kwa dhihaka, wakamwekea kichwani ile taji, wakachukua kitu kama lungu, wakapiga ikawa inaingia ndani kwenye ubongo, damu inamwagika, inapitia kwenye pua, inapitia mdomoni, inapitia machoni.
Oh yes. Oh yes.
Hawakutosheka, wakachukua mijeledi. Mijeledi ilikuwa inatengenezwa kama ndoana ile ya kulowea samaki, inapinda hivi.
Oh yes.
Kwa hiyo wakipiga nyama zake, wakitoa hivi, inatoka na nyama na damu. Damu inaufunika mwili. Maandiko ya Isaya yanasema hivi, wala tumuonapo hatumtamani, maana sura yake iliharibiwa msalabani.
Oh yes.
Yesu alifunikwa na damu. Huwezi kuona pua, huwezi kuona kidole. Hizi picha mnazoona kwenye TV ni picha za kutengeneza za uongo, ila picha halisi ya Yesu alifunikwa na damu, akabatizwa na damu, ubatizo wa mateso.
Oh yes. Teach us, man of God.
Leo unashindwa kufunga siku tatu,
Mm-hmm.
unashindwa kutesa mwili siku tatu, ungeweza kufa msalabani wewe. Alafu anasema mimi ni mwanafunzi wa Kristo. Yupi? Kristo yupi? Watu wote ambao mna alama ya mateso ya Kristo, hamnaye Kristo.
Oh yes.
Hamna.
Oh yes.
Biblia inasema wote watakaoshinda watayarithi haya. Ushindi unaosema ni ushindi wa mateso.
Oh yes.
Bosi wako anasema kama unaendelea na kanisa na kunyang'anya kazi, hiyo kazi ni ya milele. Wamfuatao Kristo lazima wapitie njia alizopitia.
Oh yes.
Kristo aliteswa, si kwa sababu ni mnyonge.
Oh yes.
Kuna ubatizo lazima atimize.
Oh yes.
Ule ubatizo unaonyesha kwamba I am a champion.
Oh yes.
Nimevumilia damu, nimevumilia mateso, nimevumilia dhihaka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
I am a champion.
Oh yes.
Mbingu, mbingu, mbingu hazitampokea binadamu yoyote kwa sababu ametubu dhambi.
Mm-hmm. Ndio.
No.
Ndio.
Mbingu zinampokea binadamu aliyepambana akashinda.
Oh yes.
Ndio maana tutaitwa washindi siku ile.
Oh yes.
Wamenyamaza, nilijua mtanyamaza.
Oh yes.
Kutubu dhambi ni step number 1 ambao walokole wengi mnaishia hapo.
Oh yes. Oh yes.
Lakini step inayofuata ni kupambana kwa ajili ya Kristo, ni kuishindania imani.
Oh yes. Oh yes.
Paulo akasema nimepiga vita vizuri vya imani, nami nimevishinda.
Oh yes. Oh yes.
Natarajia sasa taji ya uzima ambayo nitapewa na Mungu mwaminifu wa wote walio hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Taji ya uzima ni umepambana.
Oh yes.
Watu hawataki kusuffer kwa ajili ya Kristo. If I send some people here, go and preach in the market, they will never go. Hawataki kuonekana na Biblia. That's why leo watu wanasingizia teknolojia, wanataka kuwa na Biblia za simu. Hawezi kubeba Biblia wazi hivi. Hawezi. Hataki kutukanwa. Hataki kuziakiwa kwa ajili ya Yesu. Mtu yuko tayari atukanwe kwa ajili ya mumewe, lakini sio Yesu. Mateso ni ubatizo. Mnaposema ubatizo, pitieni ubatizo. Na sasa mtumishi nitabatizwaje? Niende msalabani? No, no, no. Just to accept it and you see. Accept it. I'm ready. Confess it. I'm ready for anything. Umebatizwa. Wakristo wakiishiwa pesa wanamdauti Mungu. Wakristo leo wakiugua wanamdauti Mungu. Uliambiwa watu wa zamani kuugua wewe. Juzi hapa nifundisha habari ya Timotheo aliyeugua vidonda vya tumbo, ambaye ni mtu mkubwa sana katika ufalme. Wewe huu nani usiugue? Tukisoma kitabu cha Luka kinasema alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Elizabeth na mume wake anaitwa Zakaria.
Oh yes.
Maandiko yanasema walimtumikia Mungu kwa moyo wote na kwa haki. Hawakuwa na dosari, lakini walikuwa tasa. Wewe nani? Kwa utakatifu gani usipitie utasa? Wala kale hatutaki ubatizo wa mateso. Na Yesu akasema ya kwamba mshiriki mateso yangu, shirikini mateso yangu. Lazima tushiriki.
Oh yes.
Na maandiko yanasemaje? Ya kwamba tumepewa si kumwamini tu, bali kuteswa pia kwa ajili yake.
Oh yes.
Maandiko yananena wazi. Neno kuteswa kwa ajili yake maana yake tunashiriki, tuna partake yale mateso. Walokole hawataki. Mlokole hataki kuishiwa. Sijasema uishiwe, lakini yakipita, yapite, yasikuyumbishe kwenye imani.
Oh yes.
Ukiona mlokole anacheka kanisani sasa hivi, kuna mambo yanaenda vizuri. Ayashikaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele.
Oh yes.
Ishini duniani. Listen, I understand, mimi najielewa na naelewa na nahubiri ninachokielewa. Siishi milele hapa. Hauishi wewe, uishi milele, wala mama yako wala baba yako hauishi milele. Kaa kama mtetezi wa Kristo. Kaa kama mpiganaji.
Oh yes.
Beba silaha kila wakati.
Oh yes.
Beba asubuhi.
Oh yes.
Beba mchana.
Oh yes.
Beba usiku.
Oh yes.
Pambana kwa ajili ya Kristo.
Oh yes.
Ipambanie imani yako.
Oh yes.
Watu wasitikise imani yako.
Oh yes.
Wasiitikise kanisa lako.
Oh yes.
Wasimtikise babako kiroho.
Oh yes.
Pambana kwa ajili ya kile ulichokiamini.
Oh yes.
Watu wanasema kanisa lako umenyamaza. Wanamsema baba kiroho wako umenyamaza. Wanamtukana hadi Yesu umenyamaza. Wanaitukana imani umenyamaza. Kama unafikiri na kudanganya, nenda pale mjini sokoni, tukana Muhammad, ukimaliza dakika 10 wewe bingwa. Lakini watu leo linatukana kanisa, kimya. Unatukana wokovu, kimya. Huo sio ustaarabu wala sio hekima, ni utahira uliokubuhu.
Oh yes.
Ipiganie imani, upiganie wokovu. Simama ofisini, mwambie bosi, kazi yako kamata, ila wokovu upo Bwana. Yesu yupo.
Oh yes.
Yesu yupo.
Oh yes.
Yesu yupo.
Oh yes.
Yesu anaokoa.
Oh yes.
Yesu anaokoa.
Oh yes.
Shout Jesus.
Jesus.
Kataa, mwambie baba yako, mwambie mama yako, kataa. Hii ni injili, ni radical, lakini ndo yenyewe.
Oh yes.
Basi mama, kama umesema habari za Yesu nitaziacha ili unilipie ada. Shika ada yako. Huyo aliyeniambia niokoke atanilipia ada. Na hata siponilipia, muwe na maneno kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Oh yes.
Maana walisema Mungu ambaye tunamtumikia, hatuko tayari kuabudu sanamu ya Nebukadneza.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tutaingia katika moto.
Oh yes.
Mungu atatuokoa.
Oh yes.
Na hata kama hatatuokoa, hatutapiga goti kuabudu sanamu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Uwe ngangari.
Oh yes.
Uwe na msimamo.
Oh yes.
Pambana mpaka mwisho.
Oh yes.
Ndio maana ujasiri kusema mna ubatizo nusu. Ufikiri ubatizo ni kwenda kuchukua nguo za kubadilisha na kuweka kwenye maji na kutoka. Na kwambia ni ubatizo. Partial baptism. Unatakiwa ubatizwe kwa maji.
Oh yes.
Ubatizwe kwa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Ubatizwe kwa moto.
Oh yes.
Ubatizwe kwa wingu.
Oh yes.
Na ubatizwe kwa mateso.
Oh yes.
Manake damu.
Oh yes.
Nyanyua mkono sema ubatizo wa mateso.
Ubatizo wa mateso.
Ubatizo wa damu.
Ubatizo wa damu.
Jipime kitu kidogo. Je, akitokea mtu sasa hivi na bunduki akaninyoshia akaniambia mkane Kristo, ukisikia ndani kuna doubt, mbingu si yako.
Oh yes.
Maana mbingu wanaingia walioshinda. Maana Biblia inasema wala waoga hawataurithi uzima ule.
Oh yes.
Watu waoga. Na sisi tunao practice mateso ya Kristo. Watu wanatuita tuna kiburi. Sio kiburi. Mfalme Nebukadnezar amemkamata Shadrach, Meshach na Abednego. Anawaambia hivi, ninyi ndio mmekataa kuabudu sanamu yangu. Mimi ndo mfalme sasa hivi dunia nzima. Hakuna Mungu, hakuna cha Mungu wa Israeli hapa. Mniabudu mimi. Wakamwambia hapana. Tangu tukiwa wadogo tuliambiwa yupo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Oh yes.
Na ni Mungu ni roho, wala haonekani kwa macho, tena tunamwabudu kwa imani. Nebukadnezar akasema hakuna haja kumwabudu mtu kwa imani, niabudu mimi na mnaniona. Wakakataa. Wakawatisha. Wakakoka tanuru la moto. Walipokoka tanuru la moto, wakamwambia mnaona moto? Wakasema ndio. Walipoona watishiki, Biblia inasema wakaongeza ukali mara 7.
Oh yes.
Walipoweka ukali mara 7 bado hawatishiki. Wakaamuliwa wawekwe. Wakaomba sala, wakasema e Mungu, tunaamini wewe ni Mungu unaweza kutuokoa na makali ya moto.
Oh yes.
Lakini hiyo sentence hainivuti. Sentence ya pili ndio inaonyesha kweli walikuwa tayari kwa ajili ya Kristo.
Oh yes.
Wakasema hivi, hata kama usipokuja kutuokoa, tuko Tuko tayari kufia kwenye moto, ila hatutaabudu sanamu.
Oh yes. Oh yes.
Ninao washirika hao sina. Nyanyua mkono sema, hey Yesu.
Hey yes.
Leo nimefahamu
Leo nimefahamu
napaswa kuungana mateso yako
napaswa kuungana na mateso yako kama mojawapo ya.
kama mojawapo ya ubatizo. Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Na kuomba unipe roho ya ujasiri.
Na kuomba unipe roho.
Niwe tayari kwa ajili yako.
Niwe tayari kwa ajili Hata iweje.
hata iweje. Nisikukane.
Nisikukane.
Wala kuzembea tena.
Wala kuzembea tena.
Sema kwa nguvu amen.
Amen.
Kuna ubatizo wa wingu. Ubatizo wa wingu ni nini? Ubatizo wa wingu ni mzuri kwa wale ambao mnatokewa, kwa wale kama kuna mtu ashakutokewa na malaika au umeshakuota malaika au umeshakwenda porini au sehemu fulani ukaomba mpaka utukufu ukaja, unaona kitu kama wingu juu.
Oh yes.
Ukiona mbingu zimerespondi, ubatizo wa wingu unakuja pale unapoziconvince mbingu, na mostly in prayers.
Oh yes.
Na ukiziconvince mbingu, are you listening somebody?
Oh yes.
Unapoziconvince mbingu, mbingu zikarespondi kwa wingu. Na kuna wakati unaweza kwenda kuomba sehemu ukaona kama mvua inanyesha, ukiuliza wengine wakwambia mvua haijanyesha.
Oh yes.
Wakwambia mbona haijanyesha? Mbona mimi niko mlimani niona mvua imenyesha? Wakwambia hamna. Wapi? Jua ilikuwa ni ya kwako hiyo.
Oh yes.
Pia kelele, ubatizo wa wingu.
Ubatizo wa wingu.
Kazi yake ni kukuletea utukufu.
Kazi yake Ni kukuletea utukufu. I receive.
Yesu mara mbili mbingu zimletea wingu. Mara ya kwanza wakati anabatizwa. Siku nyingine Yesu alitokea katikati hapa akasema huyu ndio mwanangu mpendwa. Kwa mara nyingine mbingu zikatanda pale walipokuwepo pale mlimani wakiwa na wanafunzi watatu. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Which means wingu ni ishara kwamba mbingu zimerespond na zimekukubali.
Oh yes.
Utakaoitamka wakati huu, hata ukimwambia mchawi kijijini nyamaza, wanazika saa hiyo.
Oh yes.
Ubatizo wa moto. Sema ubatizo wa moto. Sema tena.
Ubatizo wa moto.
Sema tena.
Ubatizo wa moto.
Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi kwamba atakuja Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Lakini ili litimie neno la Yohana Mbatizaji alisema huyu ajaye atawabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu na nini?
Oh yes.
Na moto.
Na moto.
Sasa naongelea moto. Maandiko yanasema unanisikiliza au?
Oh yes. Tunakusikiliza mtumishi.
Maandiko yanasema walikuwa wamekusanyika mahali pamoja wanaomba. Wakati wamekusanyika mahali pamoja wanaomba, ukaja uvumi kama uvumi wa nini? Wa upepo, ukaijaza ile nyumba.
Oh yes.
Zikawatokea ndimi zilizogawanyika na zikaonekana kama ndimi za nini?
Za moto.
So hao walibatizwa kwa ubatizo wa Roho na moto. So najaribu kugusia kwa sababu kuna sehemu tunaenda. Kwa sababu lengo letu ni kuwabatiza kwa maji. Najaribu kuwagusia kwingine kwamba nikimaliza ubatizo wa maji nitaanzisha mabatizo mengine.
Oh yes.
Let me prove. Yesu alibatizwa kwa moto. Siku moja Yesu alikuwa mlimani. Alikuwa na Yohana, alikuwa na Petro, alikuwa na Yakobo. Wakati wako mlimani, maandiko yanasema wanafunzi walikuwa wamechoka choka kuomba, lakini yeye akaomba. Wakati wanaomba likaja wingu likawashusha Musa na nani? Na Elia. Why Elia alishuka? Kwa sababu nyingi. Moja wapo ni mjumbe wa moto. Nafundisha ubatizo. So ninapomwongelea Elia hapa namuongelea katika sura ya ubatizo. Napomwongelea Musa hapa namuongelea katika sura ya ubatizo. Ningekuwa nafundisha pesa naweza kuongelea walivyokuja kipesa pia.
Oh yes.
Lakini ngoja niwaongelee kiubatizo.
Oh yes.
Can I teach you?
Teach sir.
Nazungumzia ubatizo, sema ubatizo.
Ubatizo.
Sasa Yesu anaomba mlimani akiwa na Yakobo, akiwa na Petro na Yohana. Alafu Yesu akiwa anaomba mlimani, linakuja wingu linamshusha Musa na Elia. Sasa tuangalie katika sura ya ubatizo. Tunamkumbuka Musa ni mjumbe wa maji.
Oh yes.
Kwanza alipozaliwa aliweka kwenye maji.
Oh yes.
Karadiskiviano. Na Musa alipopitisha Israeli walipitisha kwenye maji. Alizaliwa kaeka kwenye maji mto Naili. Kumpa mazoezi, Mungu anamwambia huko mbeleni utawapitisha watu katika bahari ya Shamu.
Oh yes.
So Musa kama Musa alikuwa ni mjumbe wa maji. Na mnakumbuka kwenye somo langu kuna ubatizo wa maji.
Oh yes.
Lakini Elia akiwa duniani karosh kadabia.
Oh yes.
Elia alishusha moto.
Oh yes.
Kwa tukiongelea katika sura ya baptism, alisimama katika baptism of fire.
Na Yesu ukitaka ujue alibatizwa kwa fire na maji pale mlimani.
Oh yes. Oh yes.
Aliposhuka akakutana na mtu mmoja ambaye ana ugonjwa wa kifafa.
Oh yes.
Aliposhuka mlimani Yesu cha kwanza alikutana na mtu ambaye anaugua ugonjwa wa kifafa.
Oh yes.
Baba yake akamwambia, wanafunzi nimwambia umuombee, wameshindwa kumwombea.
Oh yes.
Ninaomba umuombee mwanangu.
Oh yes.
Yesu akauliza swali la makusudi.
Oh yes.
Akasema ameteswaje na ameteswa tangu lini?
Oh yes.
Akasema ameteswa tangu akiwa mdogo, pepo hao wanamtupa kwenye maji na moto.
Oh yes.
Wamenyamaa. Hawajaelewa. Hamjaelewa?
Oh yes.
Kule alipokea upako wa maji na nini? Na moto.
Na moto.
Alafu anakutana na pepo la maji na nini? Na moto. Yesu nafikiri rohoni akasema rashubli adadia.
Oh yes.
Kama ni moto na mimi nina moto.
Oh yes.
Kama ni maji nimekuja na maji.
Oh yes.
Come out, pepo akatoka.
Oh yes.
Kuna moto unakutana nao maishani.
Oh yes.
Moto kwenye ofisi.
Oh yes.
Moto kwenye ndoa.
Oh yes.
Moto kwenye huduma.
Oh yes.
Unahitaji ubatizo kwa moto.
Oh yes.
Dawa ya moto ni moto.
Oh yes.
Huo moto unaokusugua, huo moto huo. You need baptism of what? Fire.
Fire.
Unahitaji ukitembea hivi unakula.
Oh yes.
Unatembea njiani na moto tulionao unajificha ndani.
Oh yes.
Pepo anakuja kimbelembele shwa.
Oh yes.
Kama nungu nungu.
Hey.
I decree, I declare.
Oh yes.
Utapokea moto Roho Mtakatifu.
I receive.
Moto kwenye miguu yako.
I receive.
Moto kichwani kwako.
I receive.
Moto kwenye macho yako.
I receive.
Ukizungumza ni moto.
I receive.
Ukiangalia ni moto.
I receive.
Ukikanyaga ni moto.
I receive.
Ukilala ni moto.
I receive.
Ukila ni moto.
I receive.
Shout fire.
Fire.
So Yesu akapokea moto. Wewe unajua akakutana na Elia. Not Elia, alikutana na Elia. Ukizungumza baptism, neno baptism maana yake kufunikwa, walikuwa juu yake.
Oh yes.
Neno kitendo cha Elia na Musa kutoka juu na kumfunika Yesu pale, that is baptism, kwa sababu tafsiri moja wapo ya baptism ni kufunika. So walifunikwa na Elia. Toa neno Elia, weka fire.
Oh yes.
Hajabatizwa kwa moto hapo. Sasa ukitoka ubatizo wa moto kunakuja ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu maana yake ni kushiriki na kuzamishiwa Roho ya Kristo.
Oh yes.
Kila mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Ila sio kila aliyeokoka amebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Okay. Kila mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu.
Oh yes. Oh yes.
Lakini si kila aliyeokoka amebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Maandiko yanasema hivi, tumezaliwa si kwa mbegu ya Ribikayo bali kwa mbegu ya neno la Mungu.
Oh yes.
Na maandiko mengine yanasema tumezaliwa kwa mbegu ya Roho ya neno la Mungu. Maandiko yanasema hivi, tumezaliwa kwa Roho.
Oh yes.
Unaposema Yesu natubu dhambi zangu na kuja kwako uwe kwangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. The moment unatubu kwa dhati kwamba nabadilisha system ya maisha na kuwa chini ya Yesu. Nilikuwa najitawala au nilikuwa natawaliwa na mtume mwingine?
Oh yes.
Na nikawa ni ya dhati kutoka ndani. Inaitwa umezaliwa kwa Roho.
Oh yes.
Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Yohana ya kwamba mkizaliwa kwa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. So kitendo cha kutubu umezaliwa kwa Roho, maana aliyekuzaa ni Roho.
Oh yes.
Mama yako alipokuzaa alikuzaa kibinadamu.
Oh yes.
Katika damu na mifupa. Unapozaliwa katika Roho Mtakatifu, katika Mungu unazaliwa kwa Roho. Ni Roho anayekuzaa.
Oh yes.
Roho ndiye anayezaa watu. Ndio maana Bikira Maria alimweka Yesu ndani ya tumbo kwa sababu ana uwezo wa kuzaa.
Oh yes.
So kilichokufanya ukazaliwa mara ya pili, neno kuzaliwa mara ya pili Waingereza wanasema born again. Na born again maana yake kuokoka kwa lugha ya haraka haraka tunayozoea.
Oh yes.
Neno kuwa kuzaliwa mara ya pili au born again maana yake unazaliwa kwa Roho. So mtu yoyote aliyeokoka ana Roho. Kwa sababu kilichokuzaa mpaka ukawa mara ya pili ni Roho.
Oh yes.
Ila kitendo cha kuokoka kimaanishi umejazwa Roho, wala kimaanishi umebatizwa.
yes.
Ah?
Oh yes.
Mtu anapookoka,
Oh yes.
maandiko yanasema hivi, mtu anazaliwa kwa maji na kwa Roho. So simply anakuwa na maji. Alafu Yesu anasema unapookoka chemichemi za maji zinakuwa ndani yako. Lakini ukienda sura ya 6 ya kitabu cha Yohana, kuanzia mstari wa 37 na kuendelea, anasema hivi, Yesu siku ile alisimama siku ya mwisho akasema, kila aliye na kiu aje kwangu anywe, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako.
Oh yes. Oh yes.
So ulipozaliwa ulikuwa na maji, lakini unapobatizwa sasa katika Roho haigeuki, sio maji tu, inakuwa mito.
Oh yes. Oh yes.
So ikishageuka kuwa mito inaanza kutiririka, which means mito inatengeneza dimbwi au inatengeneza bwawa au pool ambayo inaitwa baptism.
Oh yes.
So kubatizwa kwa Roho ni nini? Ni kitendo cha kujazwa Roho.
Oh yes.
Okay, unapookoka maana ni Roho amekuzaa ndani lakini hujajaa.
Oh yes. Oh yes.
Okay, leo tuna mito, right?
Mm-hmm.
Mvua ikinyesha kubwa sana mito inafurika.
Ndio.
Haimaanishi mvua ndio imeleta maji, yalikuwepo ila ilikuwa hajajaa.
Oh yes. Oh yes.
So simple, ukiokoka Roho yupo lakini hajajaa. Kwa hiyo hakuna matendo ya miujiza. Roho anayekuzaa mara ya pili anakuja tu kukusamehe dhambi na kukuosha. Ila unataka miracle, kuishi kwa ushindi, kuishi kwa power, lazima ujazwe, ambayo inaitwa kuzama au kubatizwa.
Oh yes.
Sasa ukitoka ubatizo wa Roho, unakuja ubatizo ambao ni main wa maji. Sasa twende haraka haraka. Ubatizo wa maji ambao ndio huo tutakuwa nao baada ya huo nitakuwa nabatiza watu. Sasa ni ufafanuo ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji, niende haraka haraka, unapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Mambo mengine sitayagusa kuhusu ubatizo wa maji, yanaeleweka. Lakini unapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Ubatizo wa maji, napofundisha hivi, hata wewe uliyebatizwa kwa maji pengine haukubatizwa sawa sawa, unapaswa kurudia. Kwa maana usiniambie, je, nitarudiaje ubatizo inakubalika kibiblia? Yes. Hata Paulo alipoenda Efeso alikuta wamebatizwa vibaya. Kwa Biblia andika anasema Paulo akawarudishia ubatizo mwingine kwa jina la Yesu.
Oh yes.
So inaruhusiwa kurudia kama ulikosea. Usiseme mtumishi, sina haja kusikiza neno lako, mimi nimebatizwa. Nisikilize mpaka mwisho. Utagundua ulibatizwa sawa au kubatizwa sawa.
Oh yes.
Na utagundua ndio maana baada ya ubatizo huna badiliko. Ubatizo wa maji unatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. A au A. Maji yanapaswa kuwa mengi. Unapaswa kubatizwa lakini maji mengi. Ikiwa wote mnasema ni wafuasi wa Yesu, ikiwa mnasema mnamfuata Kristo, Kristo alibatizwa maji mengi.
Oh yes.
So ubatizo ni maji mengi. Na hii ikukumbusha tafsiri tuliyosema ya ubatizo, maana yake kuzamisha. Sasa kama sio mengi unazamaje? Tafsiri ya ubatizo ni kufunika. Kama sio mengi unafunikwaje? Yohana 3:23. Sababu ya Yohana kubatiza baadhi ya maeneo, Yordani na maeneo mengine, alikuwa anatafuta sehemu penye maji mengi. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni. Alikuwa akibatiza wapi?
I know.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko wapi? Ainoni kulikuwa na maji tele. Neno maji tele manake mengi. Na watu wakamwendea wakabatizwa, which means wakabatizwa wapi? Katika maji tele.
Tele.
So kitendo cha Yohana, anapita hapa, anapita hapa, anapita mji huu, anapita mji huu. Watu wanamuuliza, kwa nini unapita mji huu? Natafuta nini? Afu anaenda kubatizwa kibakuli hapa. Sikiliza!
Oh yes.
Kama ulibatizwa ubatizo namna hiyo, sio ubatizo.
Oh yes.
Unajua ulikoutoa. Sio ubatizo. Ubatizo, Yohana ndo mwanzilishi wa ubatizo katika Israeli.
Oh yes.
Anapita miji, wanamuuliza anatafuta maji tele. Yaani anatembea kutafuta maji tele. Mwanzilishi wa ubatizo. Huna ni wewe unabatiza kwa chupa. Mwanzilishi wa ubatizo anatafuta maji mengi.
Oh yes.
Wewe huna ni unabatiza kwa jagi. Haijalishi umesoma, ni kardinali, ni padri, ni askofu, ni katekista, ni nabii, ni mtume, haujapewa license ya kubatiza kwa jagi. Yohana ndio mwanzilishi wa ubatizo bwana. Yeye na jina lake likawa maarufu aka Yohana Mbatizaji.
Oh yes.
Anapita mji wa kwanza, anapita mji wa pili, anapita mji wa tatu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wanamuuliza, si ubatizi hapa? Hamna maji tele. Okay. Biblia inaposema alibatiza kule, kuna neno kwa sababu. Rudisha andiko. Twende, hii haihitaji kiroho, twende darasani.
Mm-hmm.
Tena darasa 3B, weka pale.
Mm.
Tusome wote kama darasa 3B. 1 2 3. Yohana. Sasa nikatunga swali. Watoto mmesikia? Ndio. Swali langu nasema, kwa nini Yohana alipita miji mingine akaenda Ainoni?
Alikuwa anatafuta maji tele, alikuwa anatafuta maji tele,
Kwa nini? Yasingekuwepo maji tele, angeenda eneo jingine.
asingebatiza. Ndio.
Ongera imara, umepatia wa.
Kilichomfanya Yohana, Anaenda.
Ndio. Ndio.
Anaenda nini? Anatafuta nini?
Maji tele.
Nyinyi mnaotumia jagi mmeyakosa. Tena Tanzania nyinyi mnaobatiza kwa jagi, hamna bahari ya Hindi. Sifa ya pili, maana wengine wataenda kwenye maji tele alafu bado watatumia kikombe. Sifa ya pili ya ubatizo wa maji, lazima ushuke ndani.
Oh yes. Oh yes.
Naongea maneno yangu, twende kwenye Biblia.
Oh yes.
Lazima ushuke ndani. Mathayo 3:16. Mathayo 3:16. Kwa hiyo sifa ya maji tele ni kwamba lazima ushuke ndani yake. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, alikuwa ndani.
Oh yes.
Na tazama mbingu zikamfunikia, akamuona Roho. Kumbuka hiyo mbingu nishawaambia ni mawingu. Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Lakini akipanda kutoka wapi?
Maji.
Alikuwa ndani. Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
Yesu ana uungu.
Oh yes.
Yesu ni mkamilifu.
Oh yes.
Anashuka ndani, sijui kulikuwa na matope, mimi sijui. Anashuka ndani. Ndani wewe unakaa juu uletewe jagi. Kwa nini watu wanabatizwa maji machache? Nisema hivi, kipindi Yesu amekuja, utawala uliokuwa maarufu kipindi kile ni utawala wa Roma au utawala wa Rumi, yani Roman Empire.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na utawala huu uliendelea kuwa strong hata baada ya Yesu kuwa ameondoka. Yesu alipokuja, kuanzia karne ya kwanza na karne ya pili, wafalme wengi walikuwa converted wakawa Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Na kilichowafanya wao Kristo ni sababu zifuatazo. Mojawapo ni siasa, kwamba ulijikuta watu wengi raia wamekuwa Kristo.
Oh yes.
Sasa ili watawale na uwe na influence kwao. Are you listening to me?
Oh yes.
So inakupasa na wewe uwe Mkristo. Si lazima, lakini unatafuta kura, unatafuta kukubalika, unatafuta kupendwa. Kwa hiyo inatakiwa uonekane na wewe ni mmojawapo, umekuwa miongoni mwao, unajichanganya kwa wafalme wengi. Alafu akatokea mama mmoja aliokoka, anaitwa Helena, akawa Mkristo, akaipokea imani. Kipindi kile imani ilikuwa inasambaa sana eneo lile, Ugiriki kote, Uturuki, Asia, makanisa yale yote ukiangalia, Laodikia, Smyrna, Pergamo, Efeso, ilikuwa makanisa yote saba ya Asia. Lakini wokovu kaenda hadi pande za Ulaya, Italy, Uturuki, Ugiriki.
Oh yes.
So ile empire yote unayosikia yote anapopataja hapa ilikuwa ni Roman Empire, walikuwa wanatawala pote.
Oh yes.
So wafalme wakaona, hebu tuchukue kamtindo, na kuingia kama kuokoka ni kamtindo. Helena alikuwa ni mama mmoja maarufu ambaye ndio katika ukoo wake ametoka mfalme Constantine. Huyu mama alikuwa na influence kubwa. Kwa hiyo inasemekana yeye ndiye pia alimshawishi mfalme Constantine kuingia huko kwa sababu za kisiasa. So wafalme wengi wakajikuta wameingia huko, wameingia huko. Sasa ikawa aibu wafalme kuwadumbukiza.
Oh yes.
Sasa wafalme wanadumbukizaje kwenye tope? Ndio ikaja suggestion, tutumie akili, tuwawekee juu tu, ni ishara, si ishara. So kuanzia pale ikachukuliwa kwamba msijali, ni ishara. Ni si ishara tu, lakini inaharibu tafsiri nzima ya ubatizo, sababu ubatizo ni kuzama.
Oh yes.
Unazamaje umesimama? Unazamaje umechuchumaa? Alafu tafsiri nyingine ya ubatizo ni kuzika. Unazikwaje umesimama? Unazikwaje nusu? Basi nao kifa tukuzike nusu, tuzike kichwa tu.
Naam.
Biblia inasema mlikufa na mlizikwa katika Kristo kwa njia ya ubatizo. Kumbe ubatizo is all about kuzikwa.
Oh yes.
Sasa unazikwaje huko huko juu? So hawa ndio walituletea maneno haya kuanzia karne ya kwanza na ya pili, walituletea maneno haya mpaka leo, walipoanza kuingia kwa wingi katika imani ya Kikristo. Siongei dini ya mtu hapa, naongea reality ya wokovu.
Oh yes.
Na ukitaka kumjua ninachokisema, nenda msome kitu kinaitwa The History of Christianity. Alafu nenda kipengele cha baptism, utaona yote yanaongea. So sifa za ubatizo wa maji, mojawapo ni kwamba lazima mtu aingie ndani ya maji, tena mzima.
Oh yes. Oh yes.
Sifa nyingine ya ubatizo wa maji ni lazima mtu awe amefikia umri au kiwango cha kuwa na imani. Kwa lugha nyingine nimeandika pale, awe na uwezo wa kureason.
Awe amekuwa kiakili na kiumri, amefikia uwezo wa kuamini na kufanyaje? Na kureason. Kama mtu hajafikia uwezo wa kupambanua mambo, haruhusiwi kubatizwa. Kwa neno gani? Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Aaminie na kubatizwa. Mtoto mdogo aamini. Mtoto ana accept, ku accept na kuamini vitu tofauti.
Oh yes.
Kuamini maana yake umechekecha na umekubali. Sasa watoto mnaowabatiza wanaamini nini? Maandiko yanasema hivi, aaminie na kubatizwa. Ukitaka watoto kuwapa baraka, Yesu hakubatiza watoto wala kuongelea ubatizo wa watoto. Alipofika kwa watoto akasema, eleteni watoto wadogo waje kwangu. Maandiko yanasema akawaleta kwake, akawekea mikono, akawabariki.
Oh yes.
Tunachokifanya kwa watoto kanisani, tunawabariki.
Oh yes.
Piga kelele, aaminie na kubatizwa.
Amini
Rudia tena. Sema kwa nguvu zaidi.
na kubatizwa.
Sasa aaminie na kubatizwa, kipi kinatangulia kati ya kubatizwa na kuamini? Mtu anayeamini maana yake same reason.
Oh yes.
Ninapohubiri injili mtu akaniambia sasa hivi naamini, maana yake samechekecha.
Oh yes.
Mtoto anachekecha nini mpaka anaamini? Amuone kwamba tunajitungia vitu makanisani? Na Mungu atatuuliza, mlitoa wapi hii kitu? Na wengi hapa mmebatizwa mkiwa watoto, wengine mnanisikiliza, umebatizwa ukiwa mtoto. Na unasema ah, nishabatizwa. Ulikuwa unaamini nini? Wengine mlikuwa mmesinzia. Ulikuwa tu ndo unaona picha. Marko 16:16. Namba 4, sifa ya kubatizwa maji mengi. Mtu anapaswa kuokoka na kufanya toba ndipo abatizwe. Mtoto anatubu nini? Na kuna wengine mlibatizwa mkiwa watu wazima lakini hamkuokoka.
Oh yes.
Hamkuokoka.
Oh yes.
Unapookoka na kufanya, unapofanya maamuzi ya kuokoka kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba aitawale roho yako na kutubu, ndio unapobatizwa.
Oh yes.
Kama kubatizwa kwako kuambatana na kuokoka, sio ubatizo.
Oh yes.
Matendo ya Mitume 2:38, Mtume Petro anasema tubuni mkabatizwe. Tubuni mfanyeje?
Kabati.
Kipi kinatangulia? Toba. Ili ya kwanza nilikuwa nazungumza imani, hapa sizungumzi imani, hapa nazungumza toba. Toba pia ni pamoja na kutambua ubaya na dhambi uliyofanya. Mtoto anatambua nini? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha nini? So hujabatizwa unapaswa kufanya nini? Toba. Sio toba ya pale, Baba nisamehe nataka kubatizwa. Sio hiyo. Ni kwamba una change system ya maisha yako kwamba sasa hivi ni ndani ya Kristo.
Oh yes.
Nimeokoka. Una denounce maisha mengine.
Oh yes. Oh yes.
Una denounce mabwana wote, anabaki Bwana Yesu.
Oh yes.
Ile kitendo unapokelewa kama umeokoka ndio unabatizwa.
Oh yes.
So unataka kubatizwa kwa maji? Haya ni mambo ambayo lazima yazingatiwe.
Oh yes.
Kama umenielewa, piga kelele, nimeelewa sana tu.
Nimeelewa sana.
Na tumalize kipengele cha mwisho kabisa. Lengo la ubatizo wa maji ni nini? Namba 1 ni kushiriki kifo na ufufuko wa Yesu. Oh. So unapokuwa umebatizwa kwa maji, tayari maji ni chanzo cha kwanza kukuunganisha na kifo na ufufuko wa Yesu. So which means tendo la kubatizwa kwa kuzama inaitwa kifo. Tendo la kutolewa katika maji inaitwa kufufuka.
Oh yes. Oh yes.
Warumi 6:4 na Wakolosai 2:12. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Oh. So ubatizo sio swala la kuwekewa maji. No, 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 no. Lina tafsiri ya vitu vingi. Watu wengi wamefundisha ubatizo ni kwa ajili ya kuzika tu utu wa kale. Ako ni kapati kamoja.
Oh yes.
Ubatizo ni pamoja, ni kile kitendo. Mnanisikiliza?
Oh yes.
Tunapokuingiza kwenye ubatizo wa maji, kwamba unakuwa umezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi na tuenende katika upya uzima. Pale unapoinuka, tunategemea kila kitu kianze upya.
Yeah.
Kama Kristo alivyofufuka na vazi jipya, akufufuka na damu,
Yeah. Oh yes.
akufufuka na machozi, alifufuka na tabasamu.
Oh yes. Oh yes.
I prophesy, unapowekwa kwenye maji na kutoka, utajaa furaha tele, utajaa amani tele, utajaa utakatifu, utajaa uchaji wa Mungu.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Sema I receive it, I receive it.
I receive it. I receive it.
So kwa nini tunabatizwa?
Au malengo ya kubatizwa nini? Ubatizo ndiyo njia kuniunga. Kwa sababu mimi sitaenda msalabani kama Yesu, hapana. Ila sasa mimi nitaungana naye kwa njia ya ubatizo.
Oh yes.
So which means mtu ambaye hajabatizwa si sehemu ya Yesu.
Oh yes.
Oh. Kwa sababu kazi ya Yesu aliyokuifanya ilitafsiriwa na kifo, kuzikwa na kufufuka. Ndio kazi Yesu alifanya duniani pote. Inatafsiriwa alipokufa, alipozikwa na alipofufuka. So kitendo cha kuzikwa kwa njia ya ubatizo nimeungana naye, which means ni sehemu ya Kristo.
Oh yes.
Namba 2, lengo la kubatizwa. Lengo la kubatizwa, sasa hii iko deep kidogo, ni utakaso wa uchafu au maovu. Lakini maovu ya wapi? Ya mwili na roho vyote. Na watu wengi wamehubiri kwamba ubatizo unakutakasa na uchafu wa roho. Ni kweli, lakini unasahau na uchafu wa mwili pia.
Oh yes.
For example, kuna watu mlichanjwa na waganga. I mean mliwekewa chali na waganga au wachawi usiku.
Oh yes.
Ule ni uchafu wa nini? Ni wa roho mwili. Kuna watu mliwahi kupakwa madawa ya kienyeji, ni uchafu wa nini ule? Uchafu wa nini? Kuna mtu umekutana na mtu amekupa mkosi, amekushika, ni uchafu wa nini? Sasa ona ubatizo ulivyo. Yaani tunavyokudumbukiza hivi, haya yale yote yanabaki mle.
Oh yes.
Wamenyamaza eti.
Oh yes.
Kwa kila kitu kinachonajisi mwili.
Oh yes.
Chochote kile.
Oh yes.
Chochote kinachonajisi. Kwa mfano, samahani nitakachokisema inawezekana kisiwe na adabu, lakini maandiko yanasema kitabu nadhani cha Yuda ya kwamba kuna wengine wana unajisi mwili kwa njia ya tamaa. Kwa mfano, watu wanaojichua, ule ni uchafu wa mwili.
Oh yes.
Okay, unanajisika roho pia, lakini unanajisika mwili pia.
Oh yes.
Unanielewa? So haya machafu, wale watu wanasema nina tabia hii haiwezi kunitoka ya mwili.
Oh yes.
Ha?
Oh yes.
Ukiingia kwenye ubatizo Biblia inasema unaondolewa uchafu wa mwili na roho.
Oh yes.
Kwa machafu tunaweza kuyafafanua machafu ya mwili yako mengi yote, lakini sizungumzie uchafu wa kutooga, sio huo.
Oh yes.
Ni uchafu wa uovu, wa mambo ya kipepo, mambo ya kishetani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ulichanjwa bila kujua.
Oh yes.
Ndio maana tukiweka watu kwenye maji wengine pepo wanalipuka.
Oh yes.
Na watu wanajiulizaga kuna nini? Mbona pepo analipuka pale? Kwa sababu pepo anapamba. Hata kama walikuwekea kwenye paja, walikuwekea huku, wakakuwekea madawa, ndio maana ufanikiwi. Kuna kitu walikuwekea. Wengine mnakutaga mmechanjwa usiku, walichokuwekea ndani hujui. Ubatizo ndio dawa ya kitu kama hicho.
Oh yes.
Kwa ukibatizwa yale yote yaliyoingizwa kwenye mwili, maovu ya shetani, every evil activity zinaachwa katika yale maji.
Oh yes. Oh yes.
Umeona ubatizo sio sherehe? Sasa mlibatizwa mnayajua? Petro wa kwanza 3:21. Uchafu wa roho mnaujua, uongo, uchafu wa roho mnaujua, usengenyi, uchafu wa roho mnaujua, uchawi. Lakini nimejaribu kuongelea mwili pia ambao mlikuwa mjui kama unasafishwa na ubatizo.
Oh yes.
Mfano wa mambo hayo, okay? Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwa Kiingereza. And this water symbolizes baptism that now saves you also. Neno also maana yake kuna vitu kuna body au physical na spiritual.
Oh yes. Oh yes.
Ndio maana kuna neno also. Sawa? Not the removal of your dirty from the body, but the pledge of your clear conscience towards God. So kuna also kwamba kwenye mwili pia. Kuna tafsiri nyingine nitafuta. Wewe endelea kuweka. These flood waters were like baptism that now saves you. But baptism is more than just washing your body. Is more. Which means, kama akisema is more, which means inaosha mwili pia.
Oh yes. Oh yes.
So kwenye baptism kuna kuwash body, sio kwa uchafu lakini kuondoa uovu. Mtaona siku ya ubatizo pepo atakavyolipuka. Kila uovu kwenye mwili unaoshwa.
Oh yes.
Mwingine asikie kuwashwa huku sana, ndio walikuchanja huko. It means turning to God with clear conscience because Jesus Christ was raised from death. So anasema is more, which means nikisema ni zaidi ya, which means hata huku inafanya kazi pia.
Oh yes.
Hata kwenye mwili inafanya kazi, lakini rohoni ni zaidi ya.
Oh yes.
Which maovu mengi yanaoshwa ni ya wapi? Ya moyoni, lakini ni zaidi moyoni, lakini hata huku unafanyaje?
Yes.
Nimepata picha?
Oh yes.
Lengo lingine la ubatizo ni kufungua mbingu ili Roho Mtakatifu awe juu ya mtu. Tangu siku unapobatizwa, mbingu zinafunua Roho Mtakatifu kwa nguvu.
Oh yes.
Watu wengi mkibatizwa, kama mtakuwa makini, mtaanza kusikia kunena kwa lugha kila wakati.
Oh yes.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Kilichofunua yote haya, ubatizo.
Oh yes.
So ubatizo unahusiana na mbingu kufunuka juu yako. Ubatizo unahusisha Roho Mtakatifu kukufungukia.
Oh yes.
Kwa maana kuna uhusiano mkubwa kati ya maji na Roho.
Oh yes.
Kwa maana kuna uhusiano mkubwa kati ya maji na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Maandiko yanasema wakati Mungu anaanza kuumba, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Tena kulikuwa na giza limetanda.
Oh yes.
Roho wa Bwana akatuama juu ya nini? Ya maji.
Ya maji.
So the moment unabatizwa kwenye maji kwa imani, mbingu zinarespond kwa Roho Mtakatifu juu yako.
Oh yes.
Na si Roho Mtakatifu wakati ule tu, anaanza kukufuata.
Oh yes.
So hizo ndo faida za ubatizo. Faida nyingine ya ubatizo wa maji, umweka mshirika chini ya mamlaka ya mtumishi. Hii nayo ni mpya kwenu. Umweka mshirika chini ya mamlaka ya mtumishi. Sijasema mamlaka ya Mungu, naomba unisikize vizuri sana. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa kwanza na wa pili. Ubatizo unakusaidia wewe muumini uliobatizwa kuwa kwenye mamlaka kamili ya huyo mtumishi. Maana mtumishi anakuwa na madaraka kamili juu yako ya kukuongoza kiroho na kukupa baraka. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika nini? Bahari. Lengo la ubatizo ilikuwa ni wawe wa nani? So ubatizo unakufanya mtumishi awe na mamlaka ya kurelease blessing kamili kwako.
Oh yes.
Ubatizo ulikuwa sio kusafisha dhambi, Ubatizo ulikuwa sio wa kuwafanya wawe na haki yote, Ubatizo ulikuwa na lengo la kuwamilikisha kwa Musa.
Oh yes.
So mnapokuwa kwenye maji na yule mtumishi anayekubatiza, maana yake Mungu anakupa mamlaka wewe mtumishi kutawala huyo mtu, sio kumtawala kama kumuonea, lakini kuachilia baraka ziwe juu yake.
Oh yes.
So Musa alipewa full authority kwa wale watu kwa sababu ya nini? Ya baptism. So kama tulikuwa tunaombea baraka ziingie ndani yenu, ukibatizwa maana yake baraka zinaanza kuflow.
I receive.
Kwa sababu unakuwa umewekwa chini ya wingu la nani? La mtumishi wa Mungu. Na nameelewa mpaka hapo. Swali langu katika andiko hilo, walibatizwa wawe wa nani? Walibatizwa wamilikiwe na nani? Unafikiri Biblia inakosea? Unafikiri sababu kusema walibatizwa wawe wa Mungu? Huu ni ubatizo special Mungu aliuandaa. Hawa watu wawe wa nani? Wa Musa. Unataka kuwa chini ya ECG?
Oh yes.
Umehamia kanisa hili.
Oh yes.
Umehamia hapa. Unataka kuwa muumini hapa.
Oh yes.
Lazima ubatizwe hapa. Hii inafanya inavunja ubatizo wote mliobatizwa hata kama ulikuwa mzuri. Which means ukiendelea kuwa hapa na kwenye mamlaka yetu sisi na unaubatizo wa mtu mwingine, bado uko chini ya yule kibiblia. Maana aliyekubatiza ndo uko chini yake. Sasa watu mmeingia kwenye huduma hii ya ECG.
Oh yes.
Lazima mbatizwe muwe chini ya nini?
The ECG.
Na mhudumiwe na watumishi wa ECG chini ya nabii.
Oh yes. Oh yes.
So iko wazi. So kuna wengine tangu nafundisha wanasema, mimi niliamini ulikuwa sawa, lakini hapa ninakupiga out. Ndio maana nasema wote mnahitaji kufanyaje? Kubatizwa. Hujapokea roho yetu wewe. Tuna roho zetu sisi hapa.
Oh yes.
Tuna misemo yetu.
Oh yes.
Iye.
Yeah. Ha ha.
Mungu awabariki sana.